Naam, bwana, moja kwa moja ni kwamba Harmonize bwana amenyosha mikono juu. Mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Tuliona walikuwa wameachana na POSHY na nini, kila mtu akamfollow mwenzie, lakini baada ya siku mbili mbele tukaona Harmonize akaweka wazi kwamba amemiss POSHY. Umeona bwana, Harmonize aliweka wazi kwamba amemiss POSHY. Kwa hivyo basi moja kwa moja akawa kama vile anaomba POSHY arudi. Na hicho ndo kitu ambacho kweli tulikishuhudia, na kuishia hapo Harmonize akaendelea kudokeza kwamba jinsi gani ambavyo anavyojisikia upendo dhidi ya mwanamke huyo, yani jinsi gani ambavyo Harmonize anavyojisikia mapenzi mazito kwenda kwa POSHY Queen. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka video ikiwa inamuonyesha jamaa anaitwa Jonathan Majors. Kama watu wameangalia Creed 2 basi watakuwa wanafahamu yule aliyekuwa amecheza ile movie na Michael B Jordan, yule Creed. Katika hiyo movie mshikaji ambaye alikuwa ndo opponent wa Michael B Jordan mule ndo anaitwa Jonathan Majors. Au kama umeangalia movie ya Ant-Man kuna mshikaji anaitwa Kang the Conqueror, yule mshikaji ndo Jonathan Majors. So huyu Jonathan Majors bwana ana mpenzi wake na kuna video yake imetrend sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha akiwa analia. Umeona anamlilia mpenzi wake. Kwa hiyo Harmonize amepost ile video akiwa anaonyesha kwamba hivyo ndivyo anavyojisikia juu ya POSHY Queen, anatamani hata kulia kwa jinsi ambavyo anavyompenda POSHY. Kwa hiyo hizi zote zilikuwa ni jitihada za Harmonize kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kurudiana na POSHY Queen, ambapo katika hiyo video ambayo aliposti ya Jonathan Majors akiwa analia anamlilia mpenzi wake, Harmonize akaweka ujumbe hapa ambao unasomeka kwamba long time never seen myself like this, yani ni kwa muda mrefu sana hajajiona hivi ambavyo anavyojiona sasa hivi. Trust me, I love how I feel now, it's just different. Kusema ukweli mniamini, ninapenda the way ambavyo ninavyojisikia na najisikia tofauti kabisa, and I'm ready to start over, na niko tayari kuanza upya. Akaendelea kusema kwamba feels like never seen you before Mama Konde, yani ni kama vile sijawahi kukuona kabla Mama Konde. Zingatia neno Mama Konde, akiwa amerudia hapo kwamba zingatia neno Mama Konde. Kwa hiyo hapa nadhani alikuwa anamzungumzia, watu wameona kama vile alikuwa anamzungumzia POSHY Queen, jinsi ambavyo anavyompenda, anavyomuhusudu. Na hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hilo wakiwa wameandika kwamba muda mrefu sijapata hali kama hii, muda mrefu sijapitia hali kama hii, niamini na kupenda, naomba tuanze upya. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize amemwomba msamaha rasmi POSHY, ili warudiane waanze upya. Na sasa hivi of course naona msamaha wake umeshakubalika kwa sababu tayari ameshampa majukumu mapya POSHY na anajiandaa kwa ajili ya birthday, kumfanyia birthday mpenzi wake huyo. Umeona bwana. So page huko mitandaoni bwana zililipuka kweli baada ya kuona Harmonize ameposti hivyo, akiwa ameandika hapa, kwa mfano ameandika kwamba Harmonize ameendelea kumlilia POSHY Queen hapo akitoa wimbo, uhakika lazima utakuwa ni hit. Umeona bwana. Haya, ukiachana na hiyo pia vile vile kuna vitu vingine ambavyo Harmonize amekuwa akiviposti huko mitandaoni. Kwa mfano kuna soko bwana nyie, kuna post hapa ameiweka ameandika kwamba nyie, hii dunia hii eti na mimi leo nimekuwa king'ang'a. Akiwa anamaanisha kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa ni king'ang'a, yani yeye sasa hivi ndo anamng'ang'ania POSHY Queen kama the way ambavyo walivyokuwa wanamponda Zuchu kwamba anamng'ang'ania Diamond. Umeona, nakumbuka kulikuwa kuna bifu zito sana kati ya Harmonize na Zuchu. Umeona? Na katika ile bifu ni kwamba Harmonize alikuwa anamuita Zuchu king'ang'a kwamba anamng'ang'ania Diamond japokuwa apendwi. Sasa leo hii ameadmit kwamba kweli hii dunia duara, sasa hivi yeye ndo amekuwa king'ang'a kwa POSHY Queen. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia Harmonize ameposti picha ya POSHY Queen katika ukurasa wake wa Instagram, akamtagi POSHY Queen alafu akaandika kwamba wewe huogopi. Umeona bwana? Huo ni ujumbe mwingine ambao aliuandika Harmonize akiwa ameudedicate kwenda kwa POSHY Queen. Lakini haikuishia hapo. POSHY bwana akaja akaandika kwamba twajibili. Twajibi. Sasa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Twajibi. Aliandika tu hivyo twajibi. Umeona? Sasa hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba POSHY ni kama vile amemjibu Harmonize, ameandika twajibi, watu wakaona kama vile labda alikuwa anamaanisha kwamba kuna possibility kama vile wenyewe labda ili ni neno lao ambalo wenyewe wanalijua. Umeona?
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba tumekuta kitu kingine ambacho kimeonyesha kwamba kuna possibility kwamba Harmonize na Poshy wakawa wameshasameheana, kwa sababu Harmonize tayari ameshampa managing director katika kampuni ya Bukua Milioni ya Harmonize, ya kampuni yake ya kubeti, amempa nafasi hiyo Poshy Queen. Lakini pia amemposti leo, Harmonize amemposti Poshy Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram katika official post kabisa. Ameandika kwamba Madam Boss Poshy Queen, umejishindia moyo wangu, yupo hapa kukuelezea jinsi ya kushinda mamilioni kupitia Bukua Milioni. Guys, sio kila kitu unaweza kuacha maishani mwako, vingine kufa navyo tu. Ameandika hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye Harmonize kuna amedai kwamba sio kila kitu unaweza ukaacha, kwa yeye kumwacha Poshy Queen ameshindwa. Umeona bwana? Lakini pia amemwambia kwamba Poshy Queen amejishindia moyo wake, yani kwamba moyo wa Harmonize anao Poshy. Yani hapo anamaanisha kwamba ana mapenzi mazito kwa mrembo huyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo mpaka sasa hivi hapa huko mitandaoni mambo ni moto kweli kweli. Inaonekana kabisa kwamba ni wazi bibie Poshy Queen bwana kweli amemuweza Harmonize. Inaonekana kwamba amemuweza. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba kipindi ambavyo walivyogombana kila mtu alikuwa amemblock mwenzie. Lakini sasa hivi ni kwamba ukienda katika page ya Poshy unakuta kwamba amemfollow Harmonize, na pia vile vile ukienda katika page ya Harmonize unakuta na yeye amemfollow Poshy Queen. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba hawa wawili bwana mapenzi yamerudi, wameshasameana, na ndio maana Harmonize ameweka wazi kwamba Poshy sasa hivi ndiye managing director wa kampuni yake ya kubeti. Umeona bwana? Kwa hiyo hii issue kiukweli kwa mimi nilivyoitazama tokea mwanzoni, kwa kosa ambalo lilikuwa limetokea kati ya Harmonize na Poshy, ilikuwa ni kosa dogo tu, mambo ya wivu, na sio kosa la kufanya watu kweli waachane. Yaani wangeachana kwa kosa hilo tu la Harmonize kumuonea wivu Poshy, it means kwamba ingekuwa imeonekana wazi kwamba walikuwa wameshachokana, labda kila mtu alikuwa na mtu wake pembeni. Umeona? Lakini kurudiana kwao imeonyesha kwamba hawa bado wanapendana, na ilikuwa ni obstacle ndogo tu ambayo lazima wange overcome, na inaonekana huenda labda kila mtu ameamua kutulia na mwenzie, kwa sababu kama mtu ungekuwa na option pale walivyotengana, kila mtu angeshafanya ya kwake, hata kama ni siku moja tu on the spot, bwana, lakini hatujaona hayo yakitokea. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hawa wawili bwana bado wanapendana. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo maana wameamua warudiane, na sasa hivi tunaona kwamba mambo ni bambam. Harmonize amempa nafasi ya kazi Poshy. Poshy amekuwa ndo managing director wa kampuni ya kubeti ya Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa sasa hivi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.